Bwana, mambo vipi mtu wangu ambao unatazama channel hii ya Trends East Africa, usisahau kusubscribe hapo chini, kucomment pia hapo chini ili kuweza kupata habari ambazo zinakuwa zina trends katika mitandao ya kijamii. Bwana, leo tumzungumzie kuhusiana na Diamond Platnumz na msiba wa Ruge hapa ambao ume happen. Vipi, unaonaje leo tukiwa upande kidogo tukazungumzia kuhusiana na hili swala, watu ambao wana complain kwamba kwa nini Diamond Platnumz hajaenda kwenye msiba wa Ruge Mutahaba, ni kwa nini amechelewa, ni kwa nini hakufika kama wasanii wengine walivyofika ama kumposti. Kwanza ikumbukwe kuna kitu fulani ambacho mimi nataka niseme, kumposti mtu si lazima. Unajua kumposti mtu si lazima, kwa sababu hata wewe ambaye una complain hujawahi kumposti hata unaweza ukakuta hujamposti hata ndugu yako ama hujamposti rafiki yako wa karibu, lakini una complain kwa mtu wa mbali kwamba kwa nini fulani hakumposti fulani. Wote hao huwajui, yani unawafahamu tu, unawafahamu kupitia music, kazi zao, au sio? Lakini kuna wale watu wa karibu yako hapo, hata kuposti hata kufanya nini, msiba ukishaisha umesahau, umekaa tu hapo, na unaweza ukalaumu ndugu fulani kwa nini hakufika. Lakini wacha nikwambie kitu, kufika msibani ni kitu muhimu kweli, na unaweza usifike msibani lakini ukaenda kuzika ile siku ya kuzika, kwa sababu hiyo ndio kitu cha muhimu. Ama kwenda unataka kwenda kushinda pale, kupiga zogo, kuongea. Afu ikumbukwe Diamond ni mtu ambaye analinda brand yake. Unajua Diamond ni mtu, ni celeb. Umeona kabisa alipofika msibani pale, watu wote badara waliokuwa wanalaumu wapo mule ndani, ambao walikuwa waliacha msiba wakakimbilia kwa Diamond Platnumz. Umeona? So kuna vitu kama hivyo. Pia baadhi ya watu ambao ni wakubwa kama kina Mange Kimambi ambao kidogo wana fame, umeona, wamekuwa wakicomplain pia Diamond Platnumz alienda kufanya nini. Unajua kuna vitu fulani ambavyo lazima utengeneze. Usitengeneze tu pesa kupitia mtu fulani, lakini uangalie na utu ambao anaufanya. Unajua tayari pale palikuwa kuna mtafaruku kati ya Diamond Platnumz na Ruge. Okay, tunaweza tukasema mtafaruku unakuwepo kwenye uhai, lakini mtu anapokufa unasahau yale na kwenda kufanya yale ambayo yanamuhusu Mwenyezi Mungu, au sio, kumsindikiza mwenzetu pale, ugomvi waga unakwisha kabisa, sababu hamna tena mtu wa kutafaruku naye, utatafaruku na nani? Lakini kikubwa tuelewe kwamba tusicomplain sana, tusiongee sana. Kwa nini wanalaumu sana Diamond Platnumz peke yake? Kuna wasanii ambao wako pale na hakuna kitu chochote anachofanya. Diamond Platnumz mwenyewe akienda pale ama alipoenda pale, hakuna chochote ambacho alikifanya pale msibani ambacho kimesaidia ama kitasaidia sana. Ni kuonekana tu katika msiba wa Ruge Mutahaba na kurudi. Hicho ndicho watu walichokuwa wakitaka. Hakuposti, watu walicomplain, lakini pia amefika msibani, watu wana complain. So sijui alitaka afanyeje, lakini tunamwachia Mwenyezi Mungu, tusi complain sana. Kuna wale wana complain kwa nini Diamond Platnumz ameenda na mabodyguard. Wacha nikwambie, ile ni brand, unaona? Hebu angalia ule vurugu hiyo ya watu ambayo ilivyojaa pale. Wewe unadhani kama angekuwa peke yake ingekuwaje? Mpaka suti hiyo ingechanika chanika kutokana na watu, upenzi wa watu kwa Diamond Platnumz. Bana, kikubwa ni hicho hapo, mimi ndicho nilichotaka kuzungumzia. Wewe unaonaje? Ni vizuri kumlaumu Diamond Platnumz kuliko kumwombea Ruge huko anakokwenda? Bana, usisahau kusubscribe hapo chini.